Leta malalamiko katika pande mbili, ya halmashauri na kanisa. Lakini kila nikisikiliza naona shule imefungwa, lakini utaratibu wa kuifunga shule hiyo ulikuwa si ule wa kawaida. Halmashauri pamoja na kwamba mnaitaka shule, lakini utaratibu uliokwenda kutumika ni utaratibu ambao sio sahihi. Hata kama unamdai mtu hela, ukienda na bunduki ukamwambia leta hela yangu, ukaenda na panga leta hela yangu, kitakachokukuta ni kwenda jela, kwa sababu ulitishia uhai wa mtu. Deni lako utalipwa, ila uhai wangu uliutishia. Na ndio maana katika mahakama ikaamuliwa compensation, kwa maana fidia, lipeni milioni 760 kama serikali, halafu ongezeni na milioni 18 muwalipe kanisa za usumbufu na namna mlivyotumia kunyang'anya na kusitisha wanafunzi. Sasa ndugu zangu wananipela, tangu mwaka 1982 nikiangalia hapa watu kwa asilimia 60, kwa asilimia 60 ni watu ambao wamezaliwa miaka 80 na kwa asilimia 40 ndio wazee wetu ambao wanaweza kutuelezea mambo vizuri. Yaani maana yake tangu tunakuwa tumboni mwa mama zetu tunakuja kushtuka kwamba shule hii sasa ije serikalini leo mwaka 96 ndio tunataka kuanza kuirudisha shule. Ni wazo zuri kabisa, lakini utaratibu uliotumika ndio ambao unatugharimu. Swali jepesi nimemuuliza mwenyekiti wa halmashauri, una milioni 760 za kuwalipa? Anasema ndio. Kwa nini hukuwalipa jana? Kwa nini hukuwalipa juzi? Kwa nini uwalipe leo? Na kama hela hiyo ilishakuwepo, kwa nini usijijengee shule nyingine? Na kama hela hiyo ipo, kwa nini basi hai migogoro isingekuwa imekwisha? Nikagundua bado kuna tatizo. Na tatizo hilo ndio ambalo nataka kulitatua leo, na nisingependa kuona linajirudia tena. Utatuzi huo utakuwa kama ifuatavyo, kwa maelekezo yafuatayo. Namba 1, afisa ardhi huko hapa, eneo hilo lina jumla ya eka ngapi?
Eka 35 Mheshimiwa Mkuu.
Eka 35. Ile eneo lililoko ng'ambo ya barabara lina eka ngapi?
Eka 8 Mheshimiwa Mkuu.
Eka 8 zibaki serikalini, eka zilizobaki zibaki kwenye kanisa. Maagizo ya kwanza, eka 8 zibaki serikalini, eka zilizo ng'ambo huku zibaki kwenye kanisa. Maelekezo ya kwanza. Na yaelekeza hayo kwa sababu tangu mwaka 82 leo tunataka kuja kuanza kuchokonoa migogoro ambayo haina mantiki. Mnaweza kuwa mnafahamu vizuri na mnaweza kuwa mna nia yenu njema, lakini imetugharimu. Sasa milioni 760 pamoja na milioni 18 anayezilipa nani? Maelekezo namba 2 kwa mwenyekiti wa halmashauri, ndani ya wiki moja utatakiwa kulipa milioni 50 kwa kanisa. Milioni 50 hizo zilipo ndani ya wiki moja. Na hili nataka nimpigie simu rais, niweke loudspeaker hapa muda sio mrefu. Ni maelekezo ya Rais Magufuli, nimwambie mwenyekiti wa halmashauri alipe milioni 50 kwa kanisa kwa kuwacheleweshea na kulipa mishahara walimu kinyume na utaratibu ndani ya wiki moja. Narudia, ni maelekezo ya Rais Magufuli mnayemfahamu. Anasema nikwambie mwenyekiti wa halmashauri pamoja na mkurugenzi, mlipe shilingi milioni 50 kwa kanisa kwa kuwacheleweshea na kutumia utaratibu ambao sio wenyewe kuharibu miundombinu na kubeba baadhi ya nyaraka. Hayo ni maagizo namba 2. Serikali oye! Magufuli oye! Naona mmeshika tama. Na yasema haya kutoka moyoni na mnielewe vizuri sana. Mnaweza kuwa mna nia njema, lakini utaratibu unaotumika unatumaliza. Lakini kama itoshi, majengo mengi hapa yamejenga kanisa, hata Ubinadamu wa kusema kwamba sasa hawa warudishiwe hamna. Faida walioipata ndio ilijenga majengo. Sasa kama faida walioipata wakajenga majengo, maana yake ni kwamba basi waondoeni kwa utaratibu. Sasa utaratibu uliotumika, rais wa nchi anasema shule hii ibaki kwa kanisa, ibaki kwa kanisa. Na agizo la tatu kwa kanisa, mkaongee leo na myahitimishe leo, eneo hili libaki kwenye serikali na shule ya serikali ianze kujengwa hapa haraka sana. Na ujenzi huo, hata akija Rais Magufuli tutamuomba afike Ndembela, jambo la kwanza. Akifika hapa tutamwambia kwamba bwana, hili eneo liko hivi, liko hivi, liko vile. Kwa haya ni maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano. Na agizo langu tena namba 4 kwa mwenyekiti wa halmashauri, kama mna kesi, Rais anasema mfungulieni kesi yeye. Kama mna kesi, mfungulieni Rais Magufuli leo, na mkiweza muwekeni Chalamila kama shahidi. Kwa hiyo hayo ndiyo maelekezo ambayo yametokana na halmashauri kujichelewesha, kwa sababu shule miaka miwili hii tulitarajia iwe na form 1 au form 2 ya wanafunzi wa serikali, lakini kama leo hii amebaki kuwa ni magofu, maana yake serikali haipati chochote, kanisa halipati chochote, tunakaribisha na kutunza vibaka. Kwa ni afadhali mara 890 kanisa likaendeleza shughuli zake, serikali tukawa na utaratibu tofauti. Ardhi hii ni mali ya rais. Rais ndiye anayeamua kwamba ardhi hii iende wapi, ndiye aliyeamua ardhi hii ibaki kuwa mali ya kanisa. Na kanisa, agizo langu namba 5, wanafunzi kuanzia kesho kama unao waanze kusoma. Lakini hoja iliyozungumzwa hapa, msiwabague watu. Kama ni kusoma waje wasome, kama ni ada waje walipe. Lakini na serikali tufanye utaratibu wa haraka, tuweke hiyo shule nyingine, na ikiwezekana tukija kumuomba rais mwenyewe atusaidie hata kunyanyua majengo mawili, anaweza. Kwa hiyo masuala haya ya tangu miaka 82, pamoja na kwamba hatuna shule, eneo hili lililoko ng'ambo ya barabara litajenga shule. Sasa kanisa, agizo langu namba 6, katika mahusiano nyie mtaangalia kama mtatumia pia nguvu zenu kwa ajili ya kusupport wanakijiji, mwasapoti. Kama mtaona haifai pia inawezekana, lakini ni vizuri kanisa na wananchi mkaingia kwenye mahusiano mazuri, mahusiano endelevu, ili mwisho wa siku shule iwe salama na eneo la huku pia liwe salama.
Jina langu ni Maisara. Mimi ni Mtanzania halisi. Mama yangu huniambia nikitumia vitu halisi na vya asili nitaishi miaka nyingi yenye furaha. Si kingine bali ni maziwa ya Asas. Kunipa shibe nikiwa na njaa na kunipa faraja nikiwa na kiu. Kikubwa zaidi, huimarisha afya yangu.